Mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali wilaya ya Mtwara MTWANGONET leo wamezindua mradi unaolenga kuboresha elimu hasa kwenye utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya shule, mradi utakaotekelezwa kwenye kata 8 ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tumezungumza na mkurugenzi wa mtandao huo wa MTWANGONET Bi Fidea Rwanda ambaye anaelezea kiundani.
Tunafahamu serikali kupitia Mama Samia inatenga pesa nyingi kupeleka shuleni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa lakini na ofisi. Sasa mradi huu unalenga kuangalia, je, pesa ambazo zinaletwa shuleni zinatumika kama inavyotakiwa na kila kitu kinaenda sawa kama kilivyopangwa. Mradi huu utafanyika kwenye kata 8 za wilaya ya Mtwara na tumeuanza hii Disemba, tunatarajia mpaka Februari utaweza kukamilika. Walengwa wa mradi huu ni wadau wote wa elimu, wakiwepo maafisa elimu, wakuu wa shule, watu wa halmashauri, watendaji wa halmashauri, lakini waheshimiwa madiwani. Na tumeona leo kwenye mkutano wetu makundi hayo yote yamehusika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanashiriki na wanafahamu huu mradi. Kwa hiyo mkutano wetu umelenga kuzindua huu mradi, lakini pia kujenga uelewa wa wadau wafahamu kuhusu mradi na mwisho wa siku waweze kushiriki kikamilifu. Nini tunatarajia kupitia huu mradi? Tunatarajia ushiriki wa wananchi katika utekelezaji wa miradi hasa ya ujenzi wa miundombinu utaongezeka, lakini pia tunataka kuona majengo yanajengwa kwenye kiwango ambacho serikali inatarajia kutokana na pesa ambazo zimeletwa. Lakini tunataka kuona ushiriki wa wananchi ukiongezeka kwenye utekelezaji wa miradi. Sambamba na yote, tunataka kuona utoro unapungua, watoto wanapata chakula shuleni, lakini pia masuala ya uwazi katika utekelezaji wa miradi yanaimarika.
Hongereni sana MTWANGONET. Lakini wapongeze kwa jinsi ambavyo wameratibu mradi huu. Mradi unakuwa ni shirikishi kwa kila kata 8 zile ambazo mradi utapita. Lakini ili mradi uweze kutekelezeka lazima ushirikishe watu katika maeneo hayo. Kwa mimi na maelekezo yafuatayo. Kwanza, wadau wote wa sekta ya elimu katika kata husika wakiongozwa na mheshimiwa diwani ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata washirikishwe. Tumeambiwa kwamba kuna watendaji wa vijiji, kuna wenyeviti wa vijiji, kuna wazee maarufu, kuna viongozi wa dini, kuna wazazi, kuna walimu, kuna wakuu wa shule na walimu wakuu, kuna watendaji wa kata, kuna maafisa elimu kata, kuna watu wa maendeleo ya jamii. Wote katika kata husika washirikishwe. Kamati ya kata iweze kuhakikisha kwamba tukizungumza changamoto za elimu kwenye kata yetu wote tunajua na wote tunaenda kama timu moja. Ndio lengo la mradi huu, kwamba ushirikishwaji, zile changamoto za kata yetu basi tuzibebe kama kata, na mheshimiwa diwani wa kata ile basi wewe ndio mwenyekiti wa kamati. Mwisho wa siku yale mtakao yabaini au mapungufu katika miradi ya sekta ya elimu, basi itakuwa ni changamoto ambayo tunaenda kuifanyia kazi.